Kama serikali ilivyoelekeza ni kwamba tufungue vyuo, lakini tuchukue tahadhari ya huu ugonjwa wa corona 19, COVID-19. Kwa hiyo kama mlivyokuwa mnaingia pale getini, tumeweka mabomba ya maji. Tuna tenki kubwa la lita kama 1000 ambapo kuna dawa ambayo tuna dispensary hapo, wataalamu wale wanachanganya dawa, halafu wanafunzi wanapoingia kwanza wanapimwa joto, wale askari wako pale wanaopima joto vingi tu karibu 10, sababu wanafunzi tulionao ni wengi. Halafu wakishaingia ndani ya geti wanasafisha mikono yao, halafu vile vile wakishatembea kabla ya kuingia darasani, kila darasa, yale madarasa madogo tumeweka tumeweka chombo cha lita 50, lakini yale madarasa makubwa tuna vyombo zaidi ya kimoja, sababu wanafunzi wanapoingia darasani namba wako 200, kwa hiyo waweze kupata hiyo huduma ya kusafisha mikono yao na kuingia ndani ya darasa. Na kwenye yale madarasa makubwa tumepanga viti kiasi kwamba hawakai kwa kusogeleana sana, lakini tumewasisitiza wao pia wa kila mwanafunzi awe na barakoa, amevaa barakoa, na wale wenye uwezo, kwa sababu kila mwanafunzi ana begi, tumewasisitiza kwamba basi anaweza kanunua sanitizer akawa pia anaitumia kwa ajili ya afya yake. Kwa mfano hata mwalimu anapofundisha kavaa barakoa, kwa mfano hata mimi sura tu kwanza ukinitazama unaweza usinijue kama mimi ni Profesa Mganilwa, lakini vile vile hata sauti, unapokuwa huna barakoa, sauti lazima iwe tofauti kidogo. Sasa lakini kutokana na hili janga, na tunamshukuru Mungu kwamba wako wenzetu ambao wametangulia mbele za haki, lakini kwa sisi ambao Mwenyezi Mungu bado anatupa uhai tunapumua na huu ugonjwa bado upo. Kwa hiyo nafikiri kila mmoja analichukulia kwamba ni janga, lakini sasa hatuwezi kusema tukae majumbani, kwa sababu kwa mfano wanafunzi kukaa nyumbani huu kipindi cha mwezi Machi, Aprili na Mei, kwa kweli kimekuwa kipindi kirefu sana kwao. Wako ambao wanataka wamalize masomo yao waingie mwaka wa pili, waingie mwaka wa pili, waingie mwaka wa tatu, wengine wanataka wahitimu, kila mmoja na malengo yake. Wako ambao wanataka kwenda kujiajiri kwa wale wanaona hela zinachelewa, wako ambao wanataka kwenda kuajiriwa, wako wengine ambao wanataka kwenda kusoma shahada za juu. Kwa hiyo kila mmoja na malengo yake. Sasa ili atimize malengo kwa katika hali kama hii ambapo bado janga hili la ugonjwa ni lipo. Lakini kwa upande wetu sisi kama chuo, ni kweli kwamba kuna gharama ambayo imebidi tubadilishe mipango ya chuo, mipango mingine tuihamishie mwaka fedha ujao ili tuweze kupata pesa ya kuweza kuyafanya haya ambayo tumeyafanya. Wito kwa wanafunzi ni wayatekeleze maagizo ya serikali kwa vitendo. Kwa hiyo watoe ushirikiano wanapoingia pale getini, waweze kupimwa joto, halafu kuna sehemu ambayo tumeweka kuna maji yenye dawa, wanawe mikono yao na wakati wanapoingia madarasani na muda wote wavae barakoa. Na vile vile sasa wanaposalimiana si vyema kushikana mikono, wasalimiane tu katika hali ambayo hatujazoea, lakini hatuna budi kutokana na ugonjwa, basi wasalimiane kwa mbali na ile safe distance kila mmoja awe nayo. Kwa hiyo waendelee kuchukua tahadhari kwa sababu ugonjwa bado upo. Mimi ni wahakikishie tu wazazi na walezi kwamba chuo kimefanya maandalizi ya kutosha kiasi kwamba wanafunzi au watoto wao wako kwenye mazingira salama kabisa. Na msingi tu ni hilo, na wao wakiwa wakiwapigia simu waendelee kuwasisitiza kuzingatia haya tunayoyazungumza, yale ambayo yatafanya maambukizi yasiwepo.